Kaunti ya Tana River baada ya kung'atwa na nyoka na kukosa huduma za haraka za matibabu. Wakazi wa Hola wameghadhabishwa na kifo hicho, wakilaumu uzembe wa wahudumu wa afya na ukosefu wa vifaa muhimu hospitalini humo. Susan Locho ameandaa taarifa hii kwa kina.
Katika mji wa Hola, kaunti ya Tana River, hali ya huzuni imetanda. Mama mjamzito aliyekuwa na matumaini ya kuleta kiumbe hai duniani sasa ameaga dunia baada ya kung'atwa na nyoka na kukosa huduma za haraka katika hospitali ya rufaa ya Hola.
Hii mwanamke imeumwa na nyoka nyeusi, ile nyeusi, na yeye ako mjamzito.
Kulingana na wakazi, si nyoka tu aliyesababisha kifo, bali ni mfumo dhaifu wa afya unaokumbana na ukosefu wa vifaa, ucheleweshaji na kutojali kwa wahudumu.
Sisi tuko na shida kubwa sana, sababu huyu msichana hakuna msaidizi ambao umepata kutoka jana usiku saa 10 ya mchana, alipofika saa 9 ya mchana amekufa, amefariki. Hakuna msaidizi yote umepata.
Sasa wakazi hawa wanatoa wito kwa serikali ya kaunti na Wizara ya Afya kuchukua hatua za haraka kuboresha sekta ya afya na kuhakikisha huduma bora zinapatikana kwa wote.
Tunasema serikali iangalie hii hospitali ya Tana River, kama hakuna kazi yoyote ama shughuli yoyote ya kutangaza kusaidia, afadhali afunge.
Katika kaunti hii ya Tana, matumaini bado yapo kwamba kifo hiki kitakuwa wito wa mabadiliko na maisha ya kina mama na watoto yatafanywa kipaumbele, si tu kwa takwimu bali kwenye ripoti za wizara. Susan Locho, Runinga ya TV47.
Naam, asante sana Susan Locho kwa taarifa.